Mfuatiliaji wa EEWSwahili, habari iliyotufikia hivi punde ni ya Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, ambaye amezungumza kupinga masuala ya utekaji na pia ametoa taarifa kuwa dada yake ametekwa na kuumizwa. Pia alizungumzwa kutokuridhishwa na mwenendo wa mambo mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania. Balozi huyo alijiuzuru siku ya Jumatatu akidai hawezi kuwa sehemu ya serikali isiyojali misingi ya haki, sheria na katiba ya nchi. Usiku wa kuamkia leo, Humphrey Polepole alitoa taarifa katika mtandao wake wa Instagram kwamba dada yake alivamiwa na watu wasiojulikana walioingia nyumbani kwake kwa kuruka ukuta. Hata hivyo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa walifuatilia tukio hilo na kuwa uchunguzi unaendelea. Kada huyo wa CCM alidai kitendo hicho kililenga kumtishia asizungumze alichopanga kuzungumza leo na kuapa kufanya hivyo hata ikiwa familia yake yote itatekwa. Katika hotuba yake aliyofanya leo kupitia mtandao wa Facebook, Humphrey Polepole alikosoa utaratibu uliotumika kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi kama wagombea wa urais na makamu katika uchaguzi mkuu unaopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Pia Humphrey Polepole amezungumza kuwa uchaguzi ule uliofanyika umekiuka desturi ya CCM inayoifanya chama kuendelea kuwa imara. EEWSwahili inaendelea na jitihada za kupata maoni ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, Polepole anafahamika kwa kutetea sera na utendaji wa CCM na serikali ya Rais Magufuli. Hata pale kulipokuwa na utata mkubwa wa masuala kama vile tuhuma za ukiukaji wa haki za binadamu, utekaji, kuwaweka watuhumiwa mahabusu kwa muda mrefu na wengine kuwafungulia kesi nzito za uhujumu uchumi na ukiukaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Rais Samia alipoingia madarakani Machi 2021, Humphrey Polepole hakukaa kwa muda mrefu kwenye nafasi ya usemaji, kwani aliondolewa kisha kuteuliwa kuwa mbunge kabla ya kuteuliwa kuwa balozi nchini Malawi. Pia anajulikana kwa kauli tata au ahadi za CCM na serikali ambazo hazikuwahi kutekelezwa kama vile ujenzi wa barabara za juu flyovers katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Hadi sasa barabara za juu zimejengwa nne katika maeneo ya Ubungo, Tazara, Chang'ombe na makutano ya barabara za Mandela na Kilwa. Wakati fulani baada ya kuondolewa kwenye usemaji wa CCM, aliwahi kunukuliwa kwenye mahojiano akisema CCM imejaa watu wahuni wanaofanya matendo mabaya kwa fitna, zengwe na uchawi dhidi ya watu walionyoka kama yeye, na kudai hawezi kupatwa na uchawi, hata shetani anamwogopa. Linalongojewa sasa ni kuona mustakabali wake kisiasa baada ya kujiuzuru ubalozi na nafasi nyingine za umma. Habari kemkem za magazetini na habari zilizojiri duniani kote, endelea kutufuatilia kupitia EEWSwahili kupitia chaneli yetu hii ya YouTube. Subscribe na ugonge kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.